Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 20 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, ninalo gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Dira pamoja na gazeti la Spoti Extra, pasipo kulisahau gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti hili la Uhuru ukweli daima, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kikosi hiki au gazeti hili la Mwanaspoti, kunako gazeti hili la leo kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa ufunguzi wa AFL ambako wanashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 12 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Na habari hii inasema unyama ni mwingi, Wenger Infantino ndani ya Mkapa, huku rekodi zaibeba Simba Sport Club. Kocha Arsene Wenger pamoja na rais wa FIFA, pasipo kumsahau rais wa CAF wanatarajiwa kuweza kushuhudia kabumbu hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Namuona hapa Enoki Nonga Baka, Kibu Dennis, Clatous Chota Chama pamoja na Aishi Salum Manula, pasipo kumsahau Jean Baleke pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Jiyala. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanaspoti, na gazeti la Mwanaspoti linaandika saa 12 kamili jioni leo hii Simba kukipiga dhidi ya Al Ahly kunako uwanja Benjamin William Mkapa, full house. Mpaka kufikia hapo jana tiketi zote zimekuwa sold out. Katika ukurasa 23, kurasa pili na kurasa kwanza ni kwamba taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Jean Baleke, lakini pia kwa mbali namuona Clatous Chota Chama, lakini pia katika gazeti hili la Wamachinga Sport kwa mbali namuona mchezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na baadhi ya wachezaji kutokea pale kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Onana pamoja na Kibu Dennis. Na habari hii inasema Simba Sport Club kuumana na Al Ahly leo hii Taifa, na huku marefa wa mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prison Singida wafungiwa, Twiga Stars wajifua kuweza kujiandaa kuikabili Botswana. Azam waanza maandalizi ya ligi kuweza kuikabili Young Africa katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club kuweza kuandika historia leo hii kunako uwanja Benjamin William Mkapa kwenye ufunguzi wa mechi ya AFL dhidi ya Al Ahly. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Wamachinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa nambari moja wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema hapatoshi leo kwa Mkapa, Simba Sport Club kuweza kuivaa Al Ahly. Hapatoshi leo kwa Mkapa, Simba Sport Club kuweza kuivaa Al Ahly katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3 ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yaanza mazoezi kujiandaa na kuivaa Azam FC. Wizara ya Michezo, Dr. Ndumbaro aiteta na uongozi wa FIFA pamoja na CAF. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba kushuka dimbani leo kuweza kukipiga dhidi ya timu ya Al Ahly katika mchezo wa AFL ambako utachezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 12 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Gazeti la Mwanaspoti linaandika pasipo na shaka leo hii Afrika itasimama macho yote kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia kabumbu ya wakubwa Afrika ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani kuweza kuwakaribisha miamba soka kutokea kule nchini Sudani kunako ukurasa sita nchini Misri. Na tukiachana na gazeti hilo la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mchezaji wa zamani wa kikosi cha Al Ahly ambao leo hii wanashuka nyumbani kuweza kupiga dhidi ya Simba na Al Ahly, mchezo ambao utachezwa majira saa 12 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Habari hii inasema Simba yapania kuweza kuheshimisha nchi leo hii. Robertino aita mashabiki uwanjani, asema ahadi ya Rais Samia imeongezea mzuko wa wachezaji Afrika yote jicho kwa Mkapa. Katika ukurasa 21 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jina la Messi la vunja Ballon d'Or, huku Gamondi bado dabi tantambia Gamondi afunguka dabo watatambiana. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando hili gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naenda kuliangazia gazeti lingine ambalo lipo katika meza ya michezo leo hii, gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji wa kikosi cha timu ya Al Ahly. Namuona hapa kocha Robertino, namuona Clatous Chota Chama pamoja na Captain John Raphael Bocco, na habari inasema jioni uone muda ni saa 12 jioni pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Yanga Sport Club sasa kuivaa Azam na Singida kwa Mkapa. Hazard yafunguka atoa siri mchanga na Jamhuri FC JKU uwanjani leo hii ligi kuu Zanzibar. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo mikononi mwangu na aliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertino pamoja na Clatous Chota Chama, lakini kwa mbali namuona kocha wa Al Ahly pamoja na mchezaji hatari wa kikosi cha Al Ahly, na habari inasema Simba Al Ahly historia leo hii kukipiga katika majira saa 12 za jioni pale katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kagera yaiua Mtibwa Sugar Manungu katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23. Yanga na Azam sasa kukipiga Oktoba 23. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wallpaper azungumza na Bongo Movie katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali namuona Aishi Salmanula, namuona Ahmad Ali pamoja na mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, pasipo kumsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kukaa katika pozi la matata kabisa hapa, ana wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema wafungwe, wafungwe. Habari hii inasema wafungwe, Rais Samia awapa mzuka Simba. Robertino alitaja Al Ahly katika ukurasa 22 wa gazeti la Uhuru kweli daima, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club na Azam kazi kazi ligi kuu Tanzania bara na timu ya makocha yaanza ligi kuu Tanzania bara, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema kufanyiwa upasuaji katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti La Uhuru kweli daima. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji lakini pia yupo kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira pamoja na Azizi Stefano Ki, yupo Kennedy Msonda pamoja na Max Mpia Nzengeli. Na habari hii inasema Robertinho atamba kuweza kuiua Al Ahly mapema, Star Yanga wafunguka magumu wanayoyapitia ligi kuu Tanzania bara, na kocha Al Ahly aanza kuweweseka. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Johari, nitafanya mazoezi miaka 3 bila kuonekana kwa watu. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namuona Aishi Salum Manula pamoja na golikipa nambari 2 na nambari 3 wa kikosi hicho Jefferson Hussein Abel pamoja na Ayub Lakred. Na habari inasema Simba Al Ahly bonge la mechi leo hii AFL kwa Mkapa kumenoga, makocha wote waitaka mechi na TP Mazembe wavuga mechi ya Yanga na Azam FC. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikundi wa Msimbazi Simba wakiwa namuona hapa ni Shomari Kapombe, Mzambi Yasin, Fabrice Ngoma, Onana pamoja na Aishi Salum Manula, na habari inasema African Football League Simba dhidi ya Al Ahly kukipiga leo hii Oktoba 20 ya mwaka 2023, muda ni saa 12 za jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki wasema kila laheri mnyama. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liver na Chelsea wa muwinda Victor Osimhen katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi, kuna askari hapa pamoja na mwanafunzi, na habari kinasema malori 250 ya Tanzania ya naswa DRC ni yale ambayo walibeba shaba, madereva wasaidizi wa wakwama kwa siku 44. Balozi Saidi aeleza alivyoshughulikiwa katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Operation vimulimuli kwenye magari yanukia, operation vimulimuli katika magari vyanukia, huku tangazo la tsunami lilivyozua taharuki. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema tiba ya methadone ilivyowarudisha vijana matumaini na fitina za kisiasa zilivyokwamisha maendeleo Bukoba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na baadhi ya mawaziri lakini pia kwa mbali namuona kuna gari hapa wenye gesi, na habari hii inasema kampuni za punguza wafanyakazi 500 SGR, huku makali ya petroli wenye magari wakimbilia kwenye gesi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Papa ateua maaskofu Njombe, Papa ateua maaskofu Njombe na Bukoba. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi Dabo watambiana, huku Simba yapania kuweza kumheshimisha na kuweza kuliweka nchi katika hali ya usalama. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Malori 250 ya Tanzania yazuiwa DRC madai ya kuweza kudaiwa kodi. Waziri mkuu anadai vivutio vya uwekezaji Italia, huku Israeli yabainika na kuweza kupata misaada ya Gaza kwa masharti. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar nje ya uwanja miezi 8. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Nyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa zikionyesha baadhi ya watendaji serikalini, lakini kwa mbali namuona huyu ni Dr. Biteko pamoja na bandari ya jiji la Dar es Salaam. Sio kweli kila uwekezaji ni wizi, sio kila uwekezaji ni wizi. Uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam una faida kubwa kwa taifa kuliko ule ulivyoelezwa na wapotoshaji. Shehena za tajwa kuongeza kutokana na tani milioni 18.41 mwaka 2021-22 hadi tani 33 ifikapo 2032-33. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatoa hofu wananchi kuweza kupatikanaji wa mafuta na mkakati wa upatikanaji unakabiliana na changamoto hiyo waandaliwa, huku serikali yakubaliana pia kuweza kutoa pungufu la fedha za kigeni nchini. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ATCL yatakiwa kuweza kutumia uwekezaji uliofanyika kuzalisha faida. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sekta za hifadhi mazingira zitatakiwa kuweza kujipanga upya mabadiliko ya tabia nchi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango, ambapo ametaka kuweza kupata hatua madhubuti kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, huku bandari ya Dar es Salaam yazidi kulemewa. Bandari ya Dar es Salaam yazidi kulemewa. Watumiaji wa bandari hiyo sasa wameongezeka marudufu, limekuwa lango muhimu nchini maziwa makuu, huku imepelekea kuzidiwa na kuweza kupungua kwa ufanisi wa kuweza kukosa vitendea kazi madhubuti. Wataalamu waweka wazi uhitaji wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam hauepukiki. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hofu upatikanaji wa mafuta nishati nchini yaondolewa, sintofahamu ya tanda mlipuko uliouawa mamia hospitalini Gaza, na Majaliwa mfumo wa uwezeshi wa chakula unavyopeleka kuwa na taifa imara. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mkurugenzi mkuu FI aipongeza Tanzania, huku wananchi Ngorongoro wahama nje ya hifadhi, na ni wale ambao waliojiandikisha kwa hiari kuweza kuondoka serikali ya waga, huku akiwaahidi stahiki zao zote. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko Kapinga afanya kazi wafanye kikao cha mikakati, huku jela miaka 180 kwa ubakaji na ulawiti Njombe. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti ya Dira Mtanzania katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Na katika habari picha kuna Aishi Salma Nura ambaye ni goalkeeper wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo hii wana mchezo mkubwa dhidi ya timu ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Na habari hii inasema Simba Sport Club kuivaa Al Ahly leo, huku msanii mkubwa kupamba uzinduzi na Chelsea yashindwa kwa msajili Mohamed Kudus. Na habari nyingine inasema sare ya Ubelgiji vs Sweden yathibitishwa na UEFA, huku mechi ya Yanga dhidi ya Azam yasogezwa mbele. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na dimba la Benjamin William Mkapa, na habari inasema kwa Mkapa, Simba leo hii kuishangaza Afrika na dunia kukipiga dhidi ya Al Ahly ufunguzi wa michuano ya Africa Super League, milioni 10 za mama zawapa motisha wachezaji waahidi kuweza kupambana. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hapatoshi kwa Mkapa ndiko ambako habari hii imeweza kuandikwa. Full House Simba na Yanga mnamo majira saa 12 za jioni Oktoba 20 ya mwaka 2023 ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru la Majira.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema vigogo da watinga kijijini Mbezi Beach. Vigogo da watinga kijijini Mbezi Beach ni eneo la wazi lililohalalishwa uhalifu, wasema linahitaji kuweza kufanyiwa kazi, wapongeza Majira kwa kuweza kuanika uozo. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu za uwekezaji mpya bandari zatajwa, huku Samia ataka Tabora kuweza kuchangamkia fursa. Mbakaji hatari jela, mbakaji hatari jela miaka 80, 180. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku ya athari ya biasi duniani 2023, huku Majaliwa anika vivutio vya uwekezaji Italia. NHF msigushi nyaraka tutawafungia. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Putini mzozo aimarisha uhusiano wa Urusi na China. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara zake huko mkoani Tabora, na habari hii inasema India yaongeza nafasi 200 za masomo. India yaongeza nafasi 200 za masomo. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa tukundani zaidi. Taboa TDPC watoa mbinu kuweza kuepuka ongezeko la nauli, na huku FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LATRA jipanga usafirishaji wa waya mitaa ya teksi. LATRA jipanga usafirishaji wa waya mita za teksi. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali tupo tayari kuweza kukabiliana na athari za El Nino. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa nadi uwekezaji Italia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi Seif atoa msimamo katiba muungano. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja ili uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Hii ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.